Mimi nasema msimamo wangu ule, nilifungwa kiholela nikatoka kiholela. Mimi sikuambiwa ndani mle kwamba nimesamehewa kwa msamaha wa rais. Msamaha wa rais ulishapita kwanza wakati wa sherehe ile mwezi wa 4, ni muungano, I don't know ni nini, ambapo ndio kisheria rais anasamehe wananchi, na it's not personal. Yani rais ni taasisi, yani ule ni utaratibu tuliojiwekea kama nchi kwamba wafungwa fulani kwa vigezo fulani kila mwaka wakati wa sherehe fulani wa uhuru na sherehe, sikumbuki mwezi wa 4 pale kuna sherehe gani, sio mapinduzi, sio nini, sikumbuki vizuri, muungano ni kisheria, sio personal kwamba hisia za mtu kwamba eti kalala akasema leo nimsamehe Sugu.
Waachiliwe muungano.
Hata kama ingekuwa hivyo, ile sio hisia za mtu, ni kisheria. Sheria inataka vile. Hivi rais kweli atajua wafungwa mpaka wako Chunya huko wapi wapi, kiasi kwamba apeleke feeling zake kwamba leo Odemba amefungwa gereza la Kyela nimsamehe? Kwa hiyo ni waliamua tu kucheza siasa kwangu mimi kwa kusema kwamba amesamehewa na rais. So what? Unanisamehe hivi kama umeshanifunga? Yaani umenifunga alafu unanisamehe wewe mwenyewe, alafu leo unataka kuja kuniambia eti huyu mtu alikuwa anakupenda. Kwa nini usitumie kigezo cha kwa nini alinifunga ukajua kwamba alikuwa ananichukia mimi kama mpinzani, na ndio maana akanifunga? Kwa nini usichukue kigezo alimfunga Mbowe kwa sababu ni mpinzani? Kwa nini usichukulie kigezo anamchukia Msigwa ndio maana alimfunga? Mpaka wanasema alimtoa. Kwa nini alitoa ile nani, alijaribu commit? Ni movement ya wananchi ilimtisha rais, ilimtisha. Hakuamini zile nani digits zilivyokuwa zinapanda buku buku. Mimi ndo niliongoza kwa kukusanya michango. Wewe umeshawahi kupokea milioni shilingi 500 500 na 1000 moja mpaka ikafika milioni 20? Mpaka simu ukishika unaona kama nzito mzee. 500 buku 500 buku mpaka inafika milioni 20. Umeshawahi kuona hiyo? Sasa zile digits zilivyokuwa zinapanda kule, tisi wakiangalia na yeye mwenyewe akiangalia akaona hapa hao wananchi wakiamaliza kuchanga hapa wanaweza wakaingia mtaani, akaamua kudisrupt kwa mawazo yangu, na ndivyo ilivyo. Akaamua nini? Kuingilia ile hype ile, unajua kuingilia mizuka, akaona hii mizuka hii haiwezi kunipita hivi hivi, sio? Kwa hiyo akaamua kuingia ile hype ili kuzima ile nani, kuzima ile acceleration ya movement iliyokuwa inaendelea kutoka kwa wananchi mbalimbali.
Wakati wa nyuma Mheshimiwa Sugu,
Kwa hiyo kabla hujasema kwamba eti anakupenda kwa sababu alikutoa, sema kwamba ananichukia kwa sababu alinifunga. Yes.
Mheshimiwa Sugu, hoteli yako ilinusurika kubomolewa Mheshimiwa Sugu na serikali baada ya kuona ujenzi wake ulikuwa katika mala isiyo sahihi, na huyu huyu Rais Magufuli hayati aliingilia kati na kuinusuru hoteli yako isibomolewe na serikali. Unaweza ukatumia yumkini fursa hii.
Serikali ni nani? Yaani mkuu wa serikali ameingilia kati serikali. Kwani serikali ni nani? Yes, ndio head wa serikali. Kwa hiyo ni nani alitaka kuvunja kwanza? Nani alitaka kuvunja? Ni yeye alitaka kuvunja? Kwa nini alitaka kuvunja kitu ambacho kimefuata sheria na utaratibu wote? Kwa hiyo
Kwa hiyo ile ilikuwa ni siasa.
of course ile ilikuwa ni siasa. Kwa sababu mimi sikuwahi kupokea barua kutoka kwenye mamlaka yoyote inayohusika na hayo mambo kwamba hoteli yangu inataka kuvunjwa. Wala sikuwahi kupokea simu zaidi ya kusikia tu kauli sijui nani alikuwa wapi, mkuu wa mkoa alikuwa wapi akasema hivi, sijui nani akaa wapi, mara sijui unakutana na mtu wa usalama anakutisha, bwana usipoenda CCM itavunjwa ile. Lakini hakukuwahi kuwa na kitu systematic, kitu ambacho kimefuata utaratibu. Kwa hiyo hakikuwepo kwenye ofisi ya kampuni yangu kwamba tuna tatizo hili na lile. Ile hoteli ina mkopo benki. Kabla benki hawajakupa mkopo, kuna kategori kama 18 unatakiwa utiki na kuzitekeleza ili wakupe mkopo. Hivi benki wanaweza kukupa mkopo kwa project ambao wanaona dokumenti zake hazijakaa sawa sawa, na wanakupa mkopo kabisa, wanajua wanaenda kuzamisha hela huko? No way, hawawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo zile zilikuwa tu ni siasa zile za kutengeneza tatizo alafu unakuja kulitatua ili uonekane kwamba unafanya kazi. Na watu ambao wanakuwa wenye tabia hizo ni watu ambao wanakuwaga hawana ajenda za uongozi.